Ujenzi wa bomba hilo utachelewa kutokana na uwepo wa mazungumzo ya kuuziana hisa miongoni mwa washirika wawili kati ya watatu waliopo, lakini mradi wenyewe haujafa na hata kampuni ya Total haijajitoa. Mkurugenzi mtendaji wa shirika la maendeleo ya petroli nchini TPDC, Dr. James Mataragio, kwenye mazungumzo yake na Nurdin Selemani amekiri kucheleweshwa kwa miradi kama hii ni kitu cha kawaida.
Total hawajajiondoa, ni kwamba huu mradi una stage mbalimbali. Specifically una stage tatu. Kuna stage za awali ambazo ni negotiation na tafiti mbalimbali ambazo zote zimeshafanyika. Kwa mfano tafiti za mkuza, tafiti za maeneo ya kuweka matenki, tafiti za kijiofizikia, kijiolojia, zote hizo zimekamilika. Na vile vile wakati hizo tafiti zinaendelea kulikuwa na negotiation ya mikataba mbalimbali. Kwa mfano mikataba baina ya nchi mbili, Uganda na Tanzania, mikataba ya kisheria na kibiashara ilikuwa inaendelea. Na baadaye mmoja wa partner hao katika upstream, yani kuna watu watatu, kuna CNOOC, Total pamoja na Tullow. Tullow akataka kuuza share zake. Kwa hiyo wakawa kwenye majadiliano na hawa partners wengine wanunue share zao. Lakini sasa katika majadiliano yale hawakuweza conclude kwamba sales haikuweza kufanyika. Sasa kama sales haikuweza kufanyika, then structure inabadilika. Hawawezi wakaendelea kama watu wawili, lazima waangalie tunafanyaje. Kwa hiyo they are coming back kwenye drawing board waone sasa structure yetu inakuwaje, kama Total hajaweza kutuuzia sisi. Kwa hiyo kuna delay, kuna ucheleweshaji kidogo wa hayo maongezi, lakini bado hizo kampuni ziko committed na bado zinafanya kazi na serikali ya Uganda pamoja na sisi serikali ya Tanzania kuhakikisha kwamba wakimaliza hayo mazungumzo yao then mradi utaendelea.
Uamuzi huu ambao unaonekana ulileta kidogo tashwishi ama taharuki, unaleta sasa picha gani ama taswira gani katika kuendelea kwa mradi wenyewe?
Tunasubiri tu hizo negotiations za hizo shareholding pamoja na mambo ya fedha zikikamilika, kila kitu kiko kama kilivyokuwa. Kwa hiyo sioni kama kutakuwa na athari especially kwa Watanzania kwenye zile fursa. Bado zile fursa zipo, mipango ambayo tulipanga watu washiriki kwenye bomba la mafuta ni mipango bado ipo. Kwa hiyo tupo sisi kwa niaba ya serikali kutoa hiyo assurance kwa wananchi kwamba kila kitu kiko vizuri, ni kwamba mradi utachelewa. Na niseme tu kwamba kwa miradi mikubwa ya namna hii na katika sekta yetu ya mafuta, ucheleweshaji wa namna huu ni kitu cha kawaida kabisa. Miradi huwa inachukua muda mwingi mrefu, majadiliano ni marefu kwa sababu kuna vitu vingi viko involved vinavyohusika na kuna upstream, downstream. Kwa hiyo mpaka hiyo mikataba yote na inahusisha sasa, unajua kama mradi kama huu ni cross border. Ni nchi mbili tofauti, makampuni tofauti. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya kisheria ambayo lazima yakamilike kabla mradi haujaendelea kabisa.
Nini sasa ambacho tutarajie kitaendelea kufanyika wakati huu ambako mradi wenyewe unasubiriwa kwa hamu kubwa sana na Watanzania, hasa katika mikoa ambayo itapita mradi wenyewe?
Matumaini yetu kwamba hao washirika watatu ambao ni CNOOC, Total pamoja na Tullow watakaa chini, watajadiliana na watakubaliana hivi karibuni na mradi utaendelea kama kawaida. Ndio kitu ambacho ningesema tu kwamba Watanzania tuwe wavumilivu na tuwe na subira kidogo tu kwamba haya ni vitu vya kawaida na vitu ambavyo viko reported vinakuwa vinapotoshwa kwamba mradi umekufa. Hapana, mradi haujafa. Ni kwamba kuna delays, yani kuna ucheleweshaji wa majadiliano mbalimbali katika mikataba hiyo ya hao washirika.
Unaweza tukasema kwamba hakuna hofu ya aina yoyote katika ujenzi wa mradi huu wa bomba na utaendelea kama ambavyo makubaliano yalifanyika baina ya nchi hizi mbili.
Kulikuwa kuna timeline kwamba mradi ufanyike na ukamilike kwa siku fulani. Sasa kama haujakamilika, basi kidogo kila mtu anaanza kuona kwa nini haijakamilika. Kuna watu wamepanga vitu vyao, wamepanga fursa kwamba mimi ikifikia siku fulani nitaanza kufanya. Kwa hiyo hofu lazima kama binadamu inakuwepo, lakini kitu ninachotaka kusema ni kwamba huu mradi upo na utaendelea, ila utachelewa kidogo.